Amebainisha hayo wakati akiongea na viongozi hao wa kisiasa mkoani hapa, ambapo amesema ili kuwepo na amani katika uchaguzi mkuu lazima kila kiongozi afuate utaratibu uliopangwa na Tume ya Uchaguzi pamoja na Jeshi la Polisi, kwani kwa kufanya hivyo hakutakuwa na uvunjifu wa amani.
Ili upate ratiba. Maanake usipopata ratiba, mimi naleta askari wapi? Na usipofanya kampeni zako kwa ratiba, tayari umevunja sheria. Au sio? Sasa ukivunja sheria, polisi wataintervene tu. Au sio? Kwa sababu kikubwa natakiwa uwe na ratiba. Kutokuwa na ratiba, kama ni mkurugenzi hajakupa ratiba, ungerifaa viongozi.
Nao baadhi ya viongozi wa kisiasa kutoka vyama mbalimbali vya kisiasa wakawa na haya ya kuzungumza juu ya kuwepo kwa amani kwa kipindi hiki cha uchaguzi.
Ninaamini kipindi hiki cha wiki 2 ndio tunapaswa tuwe makini zaidi, na watu wa kukusaidia wewe ni wasimamizi wa uchaguzi.
Kama tusipoweza kutii vyombo hivi, kila mtu akafanya anavyotaka, inaweza ikawa ni tabu kubwa sana. Mimi niombe wenzangu wanasiasa, lakini nifikiri malalamiko ya aina hii yangeelekezwa zaidi tume yenyewe ya uchaguzi kuliko kwenye jeshi la polisi.
Na mimi ombi langu kwenu ni kwamba ni vizuri tu mkajitahidi sana kuhakikisha kwamba amani na utulivu wa nchi hii mnaendelea kuulinda kama ambavyo mnavyoonyesha.
Awali wakiongea wakati wa kikao hicho, mkuu wa polisi mkoa wa Mara na mkuu wa polisi mkoa wa Mwanza walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na swala zima la amani na utii wa sheria bila shuruti kwa wananchi na wagombea wote.
Hali ilivyo kwa sasa, mimi bado naita ni shwari, japo tuna changamoto za hapa na pale ambazo jinsi tutakavyoendelea kujadili tutaziona na jinsi gani tufanye tunako.
Ambao ni wasimamizi wa sheria kama binadamu, na sisi huwa kuna wakati tunafika pale, huwa hatushindwi kufanya kitu kwa kufuata sheria, lakini pia tunarudi kwenye ubinadamu kama ambavyo umekuwa ukielekeza, tutulie, tuwe wavumilivu na tufuate utaratibu.
Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.